Subscribe Mwananchi Digital.
Mimi ninayaona makesi yanayoendelea sasa hivi, watu wanatafuta umaarufu kwa sababu ya haya makesi haya, wakifikiri kwamba ndio wameanza. Sikiliza, hakuna jipya ninaloliona. Mwaka 93 mimi nimekaa Keko miezi mitatu, nimeimbisha wafungwa pale Keko kuliko unavyofikiria. Kama kufilisiwa, watafuta wanasheria wakongwe. Marehemu Dr. Lamwai, Mungu amrehemu, mwaka 95 alifungulia wabunge wa CCM walioshinda kipindi kile 120, aliwafungulia makesi ya uchaguzi. Alikuwa anapambana na CCM kuliko unavyofikiria. Alifilisiwa mpaka akakosa shilingi 10,000 ya kutoka ndani, na wakati huo vyama havina ruzuku. Sasa kuniambia kwamba mimi sijawahi kuingia kwenye msukosuko, hata maandamano ya Arusha pale tulikaa kwenye selo moja, mimi, Dr. Slaa, Dr. Slaa, Mbowe mwenyewe na Lissu, tulikaa kwenye seli moja. Unaona? Kwa hiyo kama ni kukamatwa kamatwa, tulishakamatwa sana. Sasa kwa nini sikamatwi siku hizi? Labda pengine nishakamatwa mpaka nikawa mjanja kwamba ili nisikamatwe nifanye nini? Sijui, kwa sababu kuna kukamatwa kwingine sio kwa lazima. Sio kwa lazima. Unaweza ukakwepa huo mtego na ukafanya kazi zako vizuri tu bila nani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na hiki kitu wamekuwa wakikisema sana vijana wa Chadema sasa hivi, wakijaribu kuibrand NCCR kwamba inafanya kazi za CCM. Sikiliza, nchi ina uongozi na uongozi wa nchi lazima uheshimike. Mimi nikitoka hapa nikitumwa na Chadema kwenda kufanya mkutano wa wanachama Sumbawanga, kitu cha kwanza nikifika Sumbawanga lazima niende kwa mkuu wa mkoa. Ndio mwenye mkoa wake, hata kama hukubaliani naye, lakini ndiye aliyekabidhiwa dhamana yule mkoa, ndiye mwenye kamati ya ulinzi na usalama. Kwa lazima niende kwake niseme, mkuu wa mkoa, mimi naitwa Selasini, nimekuja hapa, nimekuja kuongea na vijana wangu hapa. Kwa hiyo ukisikia vijana wamekusanyika mahali, ujue tu kwamba mimi niko hapo na sifanyi jambo la ajabu, ni mambo ya labda pengine kufanya audit ya wanachama wangu. Atakuwa ni mkuu wa mkoa katili sana ambaye atakwambia usifanye, kwa sababu anajua hivi vyama viko kwa mujibu wa katiba. Nikitoka kwa mkuu wa mkoa, kama ni wilaya ya Sumbawanga mjini, nitaenda kwa mkuu wa wilaya, pamoja na kwamba nishatoka kwa mkuu wa mkoa, nitapay courtesy call. Nikitoka hapo nitaenda kwa RPC, nitamsalimia. Nikitoka hapo nitaenda kwa OCD wa mahali pale, nitamsalimia. Wale viongozi huwezi ukawapa hiyo heshima ndogo tu ambayo hainunuliwi, wakakuletea vurugu. Lakini wewe ukiamua kuvamia mahali kana kwamba hapo mahali hapana uongozi, sasa utakutana na watu watakuonyesha kwamba tupo. Sijui kama unaendelea sasa. Kwa hiyo mambo mengi yanatendeka kwa sababu busara kidogo imekosekana. Sasa mimi kwa sababu ni mkongwe, nataka nikwambie kuna maeneo ambayo tukiwa vijana tulifanya. Sasa tumefikia mahali tukaona kwamba hebu tufanye kwa namna nyingine ili tuweze kufanya mambo yetu. Kwa mimi nawashauri hata viongozi wenzangu wa vyama hivi, umenielewa, kwamba tunafanya siasa katika nchi ambayo ina uongozi, ina rais ana waandamizi wake. Unaona, sisi hatufanyi siasa kama vile kwamba sisi ndo watawala wa nchi. Hapana. Na kuna mambo mengine hayaandikwi katika sheria, lakini ni busara tu. Hakuna mahali pameandika ukienda mkoani msalimie mkuu wa mkoa au msalimie mkuu wa wilaya.
Au msalimie RPC, au ni busara tu, ni utu uzima tu kwamba hao watu hapo ndio wanaangalia ulinzi na usalama, na mimi nimekuja kwenye mkoa wao, ngoja wajue kwamba nipo, na vile vile hata uwepo wangu huku unaweza ukategemea vile vile nani usimamizi wao. Wanaweza pia wakalinda maisha yangu, wakajua kwamba kuna mtu fulani amelala pale, wakaniwekea hapo nani ulinzi, lakini sio kwenda tu. Kwa hiyo mimi hayo matukio ya kukamatwa mimi nina ya group. Kuna ambayo kweli kweli ni ya kuonewa, lakini na underline, kuna ambayo kweli ni ya kuonewa, lakini kuna ambayo sisi tungeweza kufanya tofauti, umenielewa, na mambo yakawa mazuri tu.
Subscribe Mwananchi Digital.